Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wasikilizaji wa muhadhara huu mnaotupata kutoka katika nchi mbalimbali duniani, kama ilivyoelezwa na msimamizi wa muhadhara huu Alhabibu Savi Omar kutoka United States of America, msemaji wenu leo au mtoa darsa itakuwa Alhaji Dr. Sulley, ni mhadhiri kutoka Tanzania, Dar es Salaam, na kama alivyokwisha kutangulia kutambulisha kwamba muhadhara wetu wa leo utabebwa na mada inayozungumza au yenye swali lisemalo Qur'ani ni nini? Qur'ani ni nini ni mada inayokusudia kuzungumzia kitabu kitakatifu cha Qur'ani, kitabu ambacho kimebeba ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa viumbe wanadamu. Dhamira ya msingi ya kuteremshwa kitabu hiki ambacho wataalamu hukiita Miracles Book, kwamba ni kitabu cha muujiza au muujiza, kitabu muujiza au kitabu chenye muujiza au kitabu cha muujiza, ni kujaribu kuelezea thamani ya kitabu cha Qur'ani katika zama za science na teknolojia. Na kama ilivyotangulia kusemwa katika mada yetu ya mwanzo kwamba si nzuri, muhadhara wetu wa mwanzo ulizungumzia namba, ulizungumzia muujiza wa Qur'ani katika namba, na katika mada hizo tulizungumzia mambo kadhaa. Tulijaribu kuigusa namba 19, tukaonesha thamani ya namba 19, lakini pia tulijaribu kuongelea baadhi ya vipande ambavyo vinaonesha namna kigawe cha 19 kinavyoweza kuiwakilisha vyema Qur'ani. Lakini tu nitumie fursa hii kuwaomba wasikilizaji wote ambao hivi sasa wako hewani kuisikiliza mada hii. Nilitangulia kumweleza mwandaaji wa mada hii kwamba kwanza leo nitatumia kuzungumza kama darsa, sitaki nizungumze kama mawaidha, nataka nizungumze kama darsa ili nipate kuzungumza kwa taratibu zaidi na kutoa fursa kwa wasikilizaji wangu kuweza kujifunza yale ambayo nakusudia kuyasema, na ikiwezekana muandike. Nilimuomba msimamizi awaarifu wasikilizaji wetu wawe na kalamu na karatasi, kwa sababu leo tutazungumza namba na hesabu zaidi kuliko wakati wowote tuliowahi kuizungumza mada hii. Kwa hivyo ningefurahi kuona watu watakuwa na kompyuta zao, watu watakuwa na kalkuleta zao, watu watakuwa na madaftari yao, ili pale nitakapokuwa nikizungumza maudhui hii, basi mtakuwa mkikalkuleti zile hesabu ninazokwenda nazo ili kuweza kuhakiki ukweli wa yale ninayoyazungumza. Tunapozungumza namba hii kwa ujumla au tunapozungumza mada hii kwa ujumla, utafiti unaonesha kwamba tunapozungumzia muujiza wa Qur'ani katika namba ambayo ndiyo mada tunayoizungumza leo, Qur'ani ni nini, ni subtopic ya lengo la Mwenyezi Mungu katika uumbaji, na subtopic hii inajenga foundation ya Qur'ani yenyewe. Qur'ani tumesema ni kitabu cha mahesabu, mathematical book, ni kitabu kilichopangwa katika mfumo wa kimahesabu, na tukasema namba 19 ndiyo kodi ya namba ya Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote duniani anapoandika barua, mwisho husaini saini yake au huweka muhuri, hugonga muhuri kuthibitisha kwamba hiyo ni haki yake binafsi. Na kuweka muhuri au kutia saini katika kitabu au daftari au barua kuthibitisha uwepo wa huyo mtu na kuthibitisha kuhudhuria au kuthibitisha kuhakiki au kuthibitisha kupruvu, kwa maana kuthibitisha kwamba hicho kitu kimefanywa na yeye na kinamilikiwa na yeye au kimefanywa na yeye au kimesababishwa na yeye. Kwa kuwa mwanadamu amekuwa akitengeneza muhuri au akiweka sign, signature, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akaweka muhuri katika maisha ya viumbe, na muhuri wa kuthibitisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu aliyeeleza ndani ya Qur'ani. Muhuri huu ni nambari 19. Sasa tumejaribu kuigusa na tutaieleza kwa upana, lakini ningependa kidogo nirudi nyuma niwakumbushe ndugu zangu, Qur'ani nzima imegawiwa katika mfumo wa namba, sio imegawiwa katika mfumo wa namba 19. Naomba nisikilizike vizuri. Qur'ani nzima imegawika katika mfumo wa namba. Kuna aina mbili za namba zinazoigawa Qur'ani. Kuna kigawe cha maneno na kuna kigawe cha herufi. Qur'ani imegawanywa katika makundi makubwa mawili. Unaweza ukaigawa kwa maneno yake na unaweza ukaigawa kwa herufi zake. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe imepangwa katika mfumo huo, lakini msingi wa ugawanyaji wote wa namna mbili unabebwa na namba 19. Kwa hiyo base ama msingi wa hesabu zenyewe ni 19, lakini vigawe vyenyewe vimegawika katika makundi makubwa mawili. Tumesema kundi la kwanza ni kigawe cha aya kwa maana ya maneno na kigawe cha pili kwa maana ya herufi. Nikitoa mfano, tulipokuwa tukizungumza nyuma katika mada yetu hii mwanzoni mwa maudhui yetu, kama mnakumbuka vizuri zaidi, tulisema kwamba kigawe cha 19 kinapatikana katika maneno yasemayo Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo haya yanapatikana kwa mara ya kwanza katika Suratul Fatiha, yani sura ya kwanza ya kitabu cha Qur'an. Tukasema maneno haya Bismillahir Rahmanir Rahim herufi zake 19, kuanzia b ya kwanza mpaka mimi ya mwisho, maneno haya yana herufi 19. Lakini ukiachilia mbali hiyo, kuna pia vigawe vya maneno na mpangilio wa sura, vyote vimetengenezwa katika hesabu ya 10 au ya 19 au katika mfumo wa mahesabu. Kwa mfano, nikasema katika kitabu cha Qur'ani kuna sura 114. Sura ya 9 haina bismillahi ambayo inapatikana ndiyo maneno ya mwanzo katika kila sura, na sura ya 27 ina bismillahi mbili. Tulieleza katika mada ya nyuma kwa wale ambao watakumbuka vizuri, na tukasema kuwepo katika sura ya 27 hii bismillahi ya pili ambayo inapatikana katika sura moja bismillahi mbili ni kiwakilishi cha bismillahi ya sura ya 9. Na nilitoa mfano nikasema unapoandika hesabu zako kuanzia namba 9 mpaka namba 27, hapa utakutana na sura 19. Mfano, ukianza sura Tauba yenyewe kuwa sura ya kwanza ambayo sasa ndio sura ya 9, ukaihesabu kama sura ya kwanza, utakapofika katika sura ya 27 utaikuta ile kuwa ni sura ya 19. Sasa huu ni mmoja kati ya miujiza mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ufundi wake katika kuigawa hii namba 19 katika kipande cha sura kwa kutumia maelezo hayo. Sasa tunajaribu kutoa mifano kuonesha namba 19 kwa namna gani, namba ni kwa namna gani inaweza kutumika kugawa kwa idadi ya sura. Lakini ukiachilia mbali hilo, ukiachilia mbali la sura zenyewe kuzigawa katika mfumo wa 19, kuna jambo jingine la ajabu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga. Hata baadhi ya aya, kwa mfano, zipo aya zinaashiria neno. Tutaona huko mbele aya inapoashiria neno ina maana gani. Kwa mfano, tunaweza tukazungumzia labda sura ya 27 inaitwa Suratu Namri. Sura 27 inaitwa Suratu Namri, lakini imekuwa Surati Namri kwa sababu imetajwa mdudu anaitwa Namri. Sasa moja miujiza yake, Ukimtazama huyu namri katika sura 27 mahali alipotajwa pale kwenye neno namri yenyewe, basi amewekwa pale katika mfumo wa mathematical, amewekwa katika mfumo wa hisabati. Moja ya miujiza yake ni hiyo, na tutaona mbele ya safari ya mada hii. Ndugu zangu, tumesema 19 imeweza kutumika kama sign ama kodi ambayo Mungu ameamua kuiweka kwa viumbe wake ili kuthibitisha kwamba hiyo ni alama ya uumbaji wake. Kwa mfano, mwanadamu ameumbwa na amewekewa alama, amegongwa muhuri wa namba 19. Amegongwa muhuri wa namba 19 kwa sababu muhuri wa namba 19 kwa mwanadamu ni sign ya kuthibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiye aliyemuumba mwanadamu. Nikatoa mfano nikasema kwenye mkono wa mwanadamu, kwenye kiganja chake kuna pingili 19 za mifupa zinazothibitisha Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba imeumbwa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu na mwenye kuneemesha. Hii maana yake nini? Kwamba sign ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nambari 19. Muhuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nambari 19. Kwa hiyo viumbe vyake amevipa namba 19, amevigonga muhuri wa namba 19 ili kuthibitisha uwepo wa namba 19. Na hili haliko katika mkono tu, hata utaratibu wenyewe wa namna Mwenyezi Mungu anavyomuumba mwanadamu katika hatua mbalimbali kwenye tumbo la mama yake, anamuumba katika mfumo wa sign ama muhuri wa namba 19. Wanasema most of them, wengi katika watu walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wengi katika watu wanaozaliwa, au kundi kubwa la binadamu ambao wanazaliwa katika njia salama, achilia mbali operation ambayo ni emergency case, achilia mbali mtu anapozaliwa katika mazingira ambayo kinyume na uzaaji wa kawaida. Inapotokea mtu anapozaa, anazaa akiwa mtoto amepigwa muhuri katika tumbo la mama yake, ama sign ama kodi ya namba 19. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake makubwa sana amejalia kwamba mwanadamu katika maisha yake ya kila siku anakutana ama kujamiana na mke au mume. Watu wawili wanapokutana katika tendo la ndoa, kinachotokea ni kwamba mtu anapata ujauzito, mtu anapata ujauzito, anakuwa na mimba. Mimba hii ina hatua kadhaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza hatua hizi vizuri ndani ya Qur'ani. Ukisoma katika sura ya 23, hii ni Suratul Mu'minuna, aya nambari 9, 10, 11 mpaka 12, Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri namna mwanadamu anavyoumbwa katika hatua mbalimbali. Anaanza tone la manii, amini pande la damu, baada ya manii kuungana pande la damu, damu inabadilika inakuwa nyama, inabadilika inakuwa mifupa, mifupa inabadilika inatiwa nyama, anatengenezwa sura. Mwenyezi Mungu anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, anatukuka, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora katika uumbaji. Hatua hizi tatu ama nne za uumbaji ambazo mwanadamu anafanyiwa katika tumbo zinafanyika katika nyakati mbili tofauti ama katika periodi mbili tofauti. Period ya kwanza ama temu ya kwanza ama kipindi cha kwanza ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijalia mbegu ya kiume ama ya X ama ya Y kukutana na yai la kike ambalo lina mbegu XX peke yake, linapochavuliwa ndani ya siku 7 na kujitundika katika uterus kwa kutengeneza mizizi miwili na kujiweka hapo likiwa linafyonza damu kutoka katika mfumo wa nguvu inafyonza chakula kutoka katika mzunguko wa damu wa mama, linakaa hapo kwa siku 40 ikiwa damu nyepesi mpaka inapokuwa damu nzito. Baada ya siku 40 yanabadilika, damu hii inakuwa nyama, damu nzito inakuwa nyama na kutengeneza misuli na mishipa midogo midogo iliyoshikamana na kutengeneza ramani maalum inayothibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, ambayo katika mada zijazo tutaeleza namna misuli na mishipa ya damu inavyochora majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mimba ama katika uterus.
Baada ya kipindi hiki cha siku 40 za pili zinafuata 40 za tatu, ambako mimba sasa inatengenezeka mifupa, inatengenezeka sura na inakuwa mtu kamili. Kipindi hiki ni sawasawa na wiki 17 na siku 5, ambayo ni sawasawa na saa 2881. Hizi ni sawa na siku 120 au dakika 172,800, sawa na sekunde 10,368,000 ambazo mwanadamu kwa mara ya kwanza anamaliza period ya awali ama kipindi cha awali cha kuwekwa katika uterus, ambacho hapa mtoto anapuliziwa pumzi, anatiwa roho, mtoto anakuwa kamili, automatically anaanza kupata kupumua, moyo wake unaanza kucheza, hapumui sasa, lakini moyo wake unaanza kucheza, unaweza sasa kupiga, yale mapigo ya moyo ya mtoto yanaonekana. Na wakati huu mama anapokwenda hospitali anaweza kupima mapigo ya mtoto na kuona mapigo ya mtoto yanafanya kazi kwa kiasi gani. Baada ya siku hizi mama ataendelea tena kukaa, baada ya siku hizi 120 atakaa tena mpaka mimba itakapotimiza siku 266. Maana yake kwamba 120 ukitoa 266 utakuta hapa kwamba kuna siku takribani 100 na kama 36 ambazo mwanadamu atatakiwa kuishi tena baada ya kipindi cha awali cha siku 120. Atakaa tena kipindi kingine cha siku 136 katika tumbo la mama yake ili kutimia umri wa miezi ama siku 100, siku 266. Kwa nini mtoto atakaa mpaka siku 266? Ndugu yangu, naomba nikueleze tu kwamba siku 266 ambazo tangu mimba imetunga mpaka mtoto atakuwa ametimia viungo ndio sawa na wiki 38. Wiki 38 ndio normal range ya mtoto kuzaliwa. Mtoto anazaliwa kati ya wiki 37 wiki 40. Sasa wiki 37 na wiki 40, katikati ya wiki 37 na 36 na wiki 40, amini siku 30, wiki 36 hadi wiki 40, katikati ya wiki 36 hadi wiki 40, katikati yake ni wiki 38. Maana yake nini? Kwamba normal range watoto wanazaliwa wiki 38. Wapo wanaozaliwa 39, wapo wanaozaliwa 40, wapo wanaozaliwa 37, wapo wanaozaliwa 36, lakini normal range watoto wanazaliwa na wiki 38. 38 maana yake nini? Wiki 38 ni sawasawa na miezi 9 na wiki 2. 75%, tafiti ya kitaalamu duniani ya mambo ya uzazi inathibitisha kwamba 75% ya wanawake wote duniani wanazaa wakiwa kipindi cha miezi 9 ya mimba na wiki 2, ambazo ni sawa 38 sawa na siku 266. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka wiki 200, amini siku 266 ambazo ni wiki 38? Kuna jambo unatakiwa ujifunze. Wiki 38 ni kigawe cha namba 19 ambayo ni muhuri wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Kwa maana hii kwamba 19 mara 2 ni 38. Kwa hiyo kuwepo mtoto, 75% ya watoto kuzaliwa katika wiki 38 ni kuonesha kwamba muhuri wa Mwenyezi Mungu umetimia kwa 90% ya maumbo ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa kuwekewa muhuri wa hesabu ya namba 38, kwa sababu 19 mara 2 ni 38. Lakini wiki 38 hizi ambazo ni sawasawa na siku 266, kuna jambo tunatakiwa tujifunze. 266 pia ni kigawe cha 19, kwa sababu 19 mara 14 ni 266. Ndio maana nilisema inabidi hapa wasikilizaji wangu wengi muwe mmeshika kalamu na karatasi. Nimesema tangu siku mimba inatungwa mpaka siku mtoto anazaliwa ni wiki 38 ambazo ndio normal range, katikati 38. Mtoto anaweza kuzaliwa wiki 36, anaweza kuzaliwa wiki 37, Anaweza kuzaliwa wiki 39, anaweza kuzaliwa wiki 40, lakini normal range ni wiki 38. Na uthibitisho unaonyesha 75% ya wanawake wote wanaojifungua mimba zao kwa nomo kipindi husika, na wale wanaotakiwa kufanya operation kutokana na sababu mbalimbali hufanyiwa operation katika kipindi cha wiki 38. Otherwise kuna emergency case ambazo zitamfanya ima afanyiwe operation kabla ya wiki 38. Na tumesema 38 ni kigawe cha 19 kuonesha muhuri wa Mwenyezi Mungu umeanzia kwenye mimba ya mwanadamu. Kwa maana ya nini? 19 mara 2 ni 38. Maana hiyo basi tumesema wiki 38 ni sawasawa na siku 266, ambazo hizi ni temu ya pili ama period ya pili ambayo mwanadamu anakuwa ametimiza uzazi katika tumbo la mama yake. Kuna siku 120 za mwanzo na siku 136 za baadaye. Siku 120 za mwanzo ukijumlisha 136 zinazofuata zinatengeneza siku 266. Sasa utaratibu huu Mwenyezi Mungu alivyofanya, siku 266 na zenyewe pia ni kigawe cha 19, kwa maana 19 mara 14 ni sawasawa na 266. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza mfumo wa uumbaji na kutia sign, yani muhuri katika mimba ya mwanadamu kwa kumtengenezea hicho kipindi cha siku 266 katika tumbo la mama yake, ambayo ni kigawe cha 19, ambayo 19 ndo muhuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu na katika kuthibitisha uumbaji wake. Wapenzi wasikilizaji wangu, mwanzoni katika mada iliyopita tulizungumzia namna jua linavyoweza kufanya kazi na namna jua linavyoweza kutembea. Kama mnakumbuka vizuri, katika mada ya awali nilijaribu kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake mkubwa namna aliumba utaratibu wa jua linapochomoza kutoka pale lilipo mpaka linapokuja duniani linatumia sekunde 499 ambazo nilisema ni sawa na dakika 8 na sekunde 19, ambayo tuliitafsiri huko mwanzo. 8 tukasema ni pingili ama 19 tukasema ni pingili za mifupa, tukatoa mfano mkono wa mwanadamu na pingili 19 na una vifundo 8 katika kitanga cha mkono wake. Hii ni miongoni mwa muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuithibitisha namba 19. Lakini sio hivyo tu, Qur'ani imekuwa na miujiza mingine mingi katika hesabu ya namba. Kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amevitaja kwa idadi sawa, na huu ni muujiza wa kuonesha namna Qur'ani ilivyopangwa katika mfumo wa namba. Kwa mfano, kuna majina yanafanana ndani ya Qur'ani. Kwa mfano, jina Adam na jina Isa, majina haya kwa herufi za Kiarabu yote yana herufi yanafanana, yana herufi tatu tatu. Adam, Isa, yote yana herufi tatu tatu. Majina haya Adam na Isa ndani ya Qur'ani kila moja limetajwa mara 25. Kwa kuwa yanafanana kutokana na idadi ya herufi zake katika maandishi, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameyafananisha idadi ya utajo ndani ya Qur'ani. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, Adam na Isa ndo watoto watu ambao wamezaliwa bila ya mbegu ya kiume. Kwa mfano, Adam ameumbwa kwa udongo, kisha Mungu akasema kuwa, akawa. Na Isa ameumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, akasema kwenye tumbo la Mariamu kuwa, akawa. Adam na Isa hawakuumbwa, Nabii Allah Adam na Nabii Allah Isa hawakuumbwa kwa tone la manii kama wanavyoumbwa watu wengine kwa process nilizozitaja awali, ambazo zinataka mwanamume na mwanamke wakutane na process zifanyike za uzalishaji na mtoto kupatikana. Katika jambo la ajabu na la muujiza katika kitabu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adam kalitaja mara 25 na Isa kalitaja mara 25. Lakini ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja viumbe viwili, wa khalaqa kulla shay'in zawjayn. Mwenyezi Mungu kila kitu ameumba vitu viwili viwili. Kwa mfano, ameumba mwanamke na mume. Sasa hili neno mwanamke na neno mwanamme, ukisearch Qur'an, neno man na neno woman, mwanamke na mwanamme, ndani ya Qur'ani kila moja limetajwa mara 24. Neno mwanamke Qur'ani yote yenye sura 114 Aya 6236, maneno 76,440, herufi 222,373 imetajwa mara 24. Neno mwanamke limetajwa mara 24 na neno mwanamme limetajwa mara 24. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muujiza mwingine ametaja vitu vingine viwili vinavyofanana. Mfano, kuna viumbe viwili havionekani lakini vipo. Kuna malaika na sheitani. Sheitani na malaika ndo viumbe miongoni mwa viumbe Mungu afunga pazia katika mboni za macho ya mwanadamu asimuone katika umbile lake, isipokuwa siku mwanadamu atakuwa anakata roho akiwa anamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo peke yake Mwenyezi Mungu akavua kioo cha pazia ya kutokumuona jini wala kutokumuona malaika, na hapo mwanadamu akaona live, akamuona malaika live na akamuona jini live, na akaoneshwa anakoelekea. Kama moto atauona live, kama pepo ataona live. Na hapa kuna muujiza mwingine nataka nikukumbushe, mwanadamu unatakiwa ufahamu. Kwa nini Mungu anazuia usije ukaona hii hali na imefungwa? Imefungwa hivi kwa sababu hii siku ya kufa ni siku ya aina yake. Mwanadamu anatoka hatua moja kwenda katika hatua mwingine. Kwa mfano katika vitanga vya mkono wa mwanadamu na hapa nitakuletea muujiza mwingine kidogo, natoka nje ya mada, lakini nataka uone kitu Mwenyezi Mungu alivyofundi. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofundi na muweza katika uumbaji. Muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofundi na muweza katika uumbaji. Mkono wa mwanadamu katika vitanga vyake kuna 18 michoro, kuna michoro katika mikono ya mwanadamu, kuna michoro. Mkono wa kulia una michoro na mkono wa kushoto una michoro. 90% ya wanadamu michoro yao katika na mikono yao imeandika namba 99. 90% ya wanadamu walioandika michoro yao walioandikwa michoro katika vitanga vyao umeandika namba 99, kwamba mkono mmoja utaandika namba 81 na mkono mmoja utaandika namba 18. Kwa hiyo mkono mmoja umeandikwa namba 18.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullah. Ona simu ya shekhe imetoweka kwenye line, basi tutajaribu kumrejesha insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Samani, naona tulikuwa
Network za bongo shida kidogo.
Naam.
Tayari tuendelee.
Naam, karibu tuendelee. Tumeshakuwa tayari inshallah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo lingine la ajabu kabisa amelifanya, nalo ni kutengeneza mazingira ya namna nambari 19, amini namna vitanga vya mkono wa mwanadamu vinavyoweza kusoma idadi ya 99, ambayo 99 ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayotajwa ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Kutokana na sababu hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja malaika, ametaja malaika na ametaja mashetani katika Qur'ani. Neno malaika ndani ya Qur'ani limetajwa mara 68 na neno sheitani ndani ya Qur'ani limetajwa mara 68. Kwa hiyo mara malaika na sheitani zimetajwa mara sawa kwa idadi ya mara 68 68. Lakini kuna neno dunia na neno akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu aishi duniani kwa kujiandaa kwa ajili ya maisha ya akhera. Neno dunia na neno akhera ndani ya Qur'ani nalo limetajwa kwa idadi ya namba sawa. Neno dunia limetajwa mara 115 na neno akhera limetajwa mara 115. Lakini bara na bahari, neno bahari na neno bara au nchi kavu, maneno haya nayo ni maneno yanayoshabihiana kwa sababu nje ya bahari ni nchi kavu na nje ya nchi kavu ni bahari. Kwa maana nje ya bahari na nchi kavu, neno bahari na nchi kavu limetajwa na lenyewe mara zinazofanana, kwamba neno nchi kavu limetajwa mara 13 na neno bahari limetajwa mara 13. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza Qur'ani, ametaja vitu vingi ndani ya Qur'ani katika mfumo wa hesabu ili kuweza kuifahamisha jamii ubora wa Qur'ani. Kumbuka tu Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifanya kuwa ni kitabu cha ajabu na ametia vitu vingi sana vinavyoonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha ndani ya Qur'ani. Kwa mfano Qur'ani, neno Qur'ani miezi kwa umoja imetajwa mara 12. Neno miezi, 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 miezi kwa umoja wake limetajwa mara 12, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya mwezi mmoja kuwa na mwaka mmoja kuwa na miezi 12. Na neno miezi, miezi, miezi limetajwa mara 12, au neno mwezi, mwezi, mwezi limetajwa mara 12. Neno yaum, siku, yaum, neno yaum kwa Kiarabu yani siku, lenyewe ndani ya Qur'ani limetajwa mara 365 ambayo ni hesabu ya mwaka. Neno yaum kwa Kiarabu ndani ya Qur'ani limetajwa mara 365, ambayo ni sawa na hesabu ya mwaka mzima. Haya yote unapoyatazama kwa kina unagundua kwamba kitabu cha Qur'ani ni kitabu muujiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipanga katika mfumo wa mathematics ama katika mfumo wa hesabu. Na haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya ili kumdhihirishia mwanadamu, kumletea baadhi ya mifano ambayo akiiona, akisikia, akiitambua itampelekea kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni vizuri kila mwanadamu akawa anajua na anafahamu jambo hili kwa kina. Kuna mfano mwingine tuliwahi kutoa katika mada iliyopita kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametaja vitu muujiza. Kwa mfano tukasema namba 19 inavyoweza kujenga uwiano na kwa namba 2, kwa maana bismillah inapatikana katika namba 10, namba sura ya 9 haina bismillah na sura ya 27 ina bismillah mbili. Sura ya 27 yenyewe ambayo ina bismillah mbili inaitwa Suratu Namli. Naomba hapa unisikilize vizuri. Sura ya 27 inayotajwa na bismillah mbili ni Suratu Namli. Jina lake ni Suratu Namli. Miongoni mwa vitu Vilivyoelezwa na Qur'ani katika aya hizo, katika sura hiyo ni mdudu chungu ama ukipenda namli. Huyu ni miongoni mwa wadudu ambao wametajwa na Qur'ani, miongoni mwa wadudu sita waliotajwa na kitabu cha Qur'ani. Sura hii, sura Namli yenyewe katika hesabu ya namba ni sura ya 27 na sura hii ina aya 93. Sikiliza vizuri, sura hii, sura Namli ni sura ya 27 na aya zake sura hii ziko aya 93. Kwa kutambua kwamba hii sura ya 27 imeanza na herufi, yani code letter. Hii sura ya 27 yenyewe unapoitazama imeanza na code letter, harfu muqtaati ama ukipenda code letter, imeanza na herufi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile herufi zenyewe zile ambazo ndio herufi za awali katika maneno ya awali katika kitabu hiki, katika sura hii Mwenyezi Mungu amezirudia mara 27. Moja ya maajabu yaliyopo, zile herufi za mwanzo aya zilizomo ndani ya sura 27, herufi zile ndani ya sura ile yote katika aya 93, Mungu kila herufi moja akairudia mara 27, kuitamkia neno moja moja, kila mahali ilipotaka kurudiwa imerudiwa mara 27. Nini hekima yake kurudiwa mara 27? Maana yake kwamba herufi za mwanzo zitambulisha sura yenyewe kwa idadi yake. Kwa hiyo herufi zile za mwanzo za aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu za aya ya sura Namli, Mwenyezi Mungu amezitaja kwa idadi ya namba ya sura mahali ilipo, kwamba sura ya 27 ni sura Namli, na sura Namli imeanza na herufi na herufi zenyewe zimetajwa 27 kama nafasi ya namba 27 ilivyo katika hii sura katika mpangilio wa kitabu cha Qur'an. Hata hivyo herufi hizo zimerudiwa mara 27 ambayo ndio tumesema mfumo ama idadi ya hesabu ya sura kwa pale ilivyokaa. Hili sio jambo la kutengeneza, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha ufundi, kwa sababu kumbuka Qur'an imeshuka katika kipindi cha miaka 23, miaka 13 Maka, miaka 10 Madina. Hakuna mtu anaweza kutunga sentensi zinazoweza kukaa kwa hesabu na namba katika kipindi cha utunzi wa miaka 27. Katika akili za kawaida, lile neno lililosemwa miaka 10 iliyopita likae na neno lililosemwa miaka 13 baadaye, tena kwa hesabu na namba na idadi ya mahala panapohitajika. Huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu na kuthibitisha kwamba kweli Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akanasibu ndani ya Qur'ani katika sura Yusuf wa aya 111 akasema, ma kana hadithu yuftara walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah anasema ma kana hadithu yuftara, Qur'ani haikuwa maneno yaliyotungwa na watu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wameshiba dagaa na ugali wa dona, wameshiba michopoo na ugali wa roe, wamekaa mahali wakaamua sasa wanatunga Qur'ani yao na wanaonesha kwamba hicho ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ma kana hadithi yuftara, Qur'ani sio maneno yaliyotungwa ama kuzuliwa na watu, walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi, lakini Qur'ani ni kithibitisho cha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa kabla ya hii Qur'ani, kwamba Qur'ani inatuonyesha, inathibitishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa kabla yake, yani Torati, Zaburi na Injili inavitambua vitabu vya Qur'ani. Na mfululizo wa mada hii utaona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kupitia Torati na kuthibitisha kigawe cha namba 19 ndani ya kitabu cha Qur'ani. Mungu anasema walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi, lakini ni kithibitisho cha yale vitabu 9 kabla yake, wa tafsira kulli shay'in, na ndio ufafanuzi, utambuzi na maelekezo ya kila kitu kinachohitajiwa na maisha ya mwanadamu. Wa hudan, Qur'an ni mwongozo, wa rahmatan liqaumi yu'minuna, na Qur'an ni mwongozo na ni rehma kwa watu wenye kuamini. Kwa hiyo hapa unaweza ukajifunza kwamba kitabu cha Qur'ani ni kitabu muujiza, ni kitabu cha ajabu sana, ni kitabu chenye vitu ambavyo Huwezi kuvipata kwenye vitabu vingine. Na tunapoendelea kurejea kuangalia katika sura hii, kuna vitu vingi tunaweza tukaviona. Jambo lingine unaloweza kulitafiti zaidi ni namna Qur'ani ilivyopangiliwa, ilivyotengenezwa. Tumesema hapo mwanzo kwamba aya hii ya sura hii ya 27 ina aya 93. Idadi yote ya sura zake pale ziko 93. Na ndani ya hizi sura 93 herufi za mwanzo zimerudiwa mara 27 kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Na katika sura ya 30, amini katika aya ya 30 ya sura hii ndipo Mungu alipomtaja amri au mdudu chungu, na ndiye mdudu aliyebeba jina la sura yenyewe, ambayo sura hii imepata jina kutokana na kauli ya barua iliyotengenezwa na Nabii Allah Suleiman ambaye alipokuwa anaandika, na Mungu akaleta kisa cha mdudu chungu alipokuwa wakimuona Nabii Allah Suleiman wakati anamfuata Malkia Barkis wa nchi ya Sanaa, mji wa Sanaa katika nchi ya Yaman, pale aliposema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, inatoka kwa Suleimani na inaanza kwa jina la Allah Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu na mwenye ukarimu. Kwa hivyo unaweza ukajifunza uwezo wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji na katika utendaji. Ndugu zangu Waislamu, naomba kuna kitu kingine napenda nikieleze kidogo ili tuweze kuifunga mada hii na tunaweza tukapata kitu kingine. Kwa mfano, jambo lingine la ajabu katika Qur'ani na hasa muujiza katika sura hii ya 27 unaoweza kututhibitishia muujiza, hebu angalia hiki kilichofanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja Qur'ani, ametaja hizi herufi mara 27, na tumesema kuna uhusiano baina ya namba 27 na namba 9, kwa sababu sura 27 ina bismillah mbili, sura ya 9 haina bismillah kabisa. 27 toa 9 inabakia 18, na huu ni miongoni mwa miujiza mikubwa kabisa ambayo unaweza ukajifunza nayo. Ni kipi muujiza unaweza kuupata? 27 toa 9 inabakia 18. 18 na 19 ndiyo namba zinazoweza kuonesha muujiza, mwongozo katika jambo hili. 18 na 19. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura tuliyoitaja muda uliopita, sura Yusuf 111, anasema walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi, lakini Qur'ani inathibitisha yale yaliyokuwa kabla yake huko nyuma. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 19, Mungu anasema maneno haya, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ukisoma Kumbukumbu la Torati aya ya 19 sura ya 18, ambayo 18 na 19 ni namba muujiza, Mungu anasema nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo aya ya 19 iliyopo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, Mungu anasema nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Anamaanisha Mungu atakapomleta huyo mtume atamfundisha, atamtia maneno ya kitabu katika mdomo wake. Kwa hiyo Muhammad kutabiriwa kuwa atakuja kuwa na kitabu, kuwa nabii aliyetiwa maneno katika kinywa chake, yanathibitisha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 19. Lakini sura ya 18 hiyo hiyo ukianza aya ya 18 inathibitisha huo utume wenyewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuthibitisha aya 19 kuwepo kwa kitabu chake. Vipi? Aya 18 Mungu anamwambia Nabii Allah Musa, nami nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitawaondokeshea manabii miongoni mwa ndugu zao wana wa Israeli mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Aya 19 nasema nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Maana yake nini? Kwamba aya 18 Mungu anabashiri utume wa Mtume Muhammad, anasema nami nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu za Bani Israeli mfano wako wewe Musa. Aya ya 19 anasema nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Lakini katika aya 19 hiyo mwisho anatoa onyo Mungu, anasema na mtu atakayekuwa hatomsikiliza Maneno ya nabii yule atakayoyasema kwa jina langu, nitalitaka jina lake kwangu, kwa maana nitamwadhibu na adhabu kali kama hatakuwa tayari kusikiliza maneno yatakayosemwa na nabii huyo ambaye Mungu anasema atamuondokesha miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli mwenye mfano wa Musa, ili ayatie maneno yake kinywani mwa nabii huyo. Kuna swali na kuna vipengele vinne vya kujiuliza. Cha kwanza kabisa, wana wa Israeli ndugu yao ni kina nani? Wana wa Israeli ndugu yao ni wana wa Ismaili, kwa sababu wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Ishaka, Ishaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Ishaka kwa mama Sara ambaye ni mtoto wa nduguye, dada yake wa baba mmoja aliyemuoa akiwa katika nchi ya Harani, akasafiri naye kuishi katika nchi ya Kanaani. Alipokaa miaka 10 na kupata njaa, akasafiri kwenda Misri na mkewe Sara, akalazimika kufanyiwa mengi yaliyotokea. Bibi Sara akafanyiwa mabaya na Farao. Farao kwa kumheshimu Nabii Ibrahim na kwa heshima ya Sara akamkabidhi mjakazi kama kifuta machozi cha aliyomfanyia. Bibi Sara aliporudi katika nchi ya Kanaani akamkabidhi Nabii Ibrahimu huyu mama Bibi Sara akamkabidhi Bibi Hajira ambaye ni mtoto wake kupewa ili amuoe awe mkewe. Alipomuoa mzee Ibrahimu akazaa mtoto anaitwa Ismaili. Ismaili akazaa masayidi na 12 walioishi katika nchi ya Maka ama ukipenda Harani. Kule ni Harani, hapa ni Parani, yani Maka. Akakaa pale akazaa watoto 12 na wao wakawa koo kubwa 12 za watoto wa Kiarabu. Kwa hiyo Waarabu na Waisraeli ni watoto wa babu mmoja na bibi mbalimbali. Bibi wa Waarabu ni Mwarabu na bibi wa Waisraeli ni Mkaridayo, mtu wa nchi ya Kurdi, anatoka katika nchi ya Halani. Kutokana na sababu hizi basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa kwamba ataondokesha nabii miongoni mwa ndugu za Waisraeli ambao ni Waarabu, mfano wa Musa, kama alivyopewa sheria naye akapewa sheria. Kwa hiyo mfano wa pili ni kwamba hawa ndugu zao wanapatikana kwa mtu ambaye atapewa sheria mfano wa Musa. Musa ndiyo mwenye mfano wa Muhammad, kwa sababu Musa alikuwa mchungaji kabla wa wanyama, kabla ya kuwa nabii, na Muhammad alichunga wanyama kabla ya kuwa nabii. Musa alioa kabla ya kupewa unabii na Muhammad alioa kabla ya kupewa unabii. Musa alizaa na Muhammad alizaa. Musa amepewa kitabu cha sheria chenye amri, sheria na hukumu. Muhammad naye amepewa kitabu cha sheria chenye amri, sheria na hukumu. Muhammad anasema ukizini piga mawe ua. Muhammad naye anasema, Musa naye anasema mtu akizini apige mawe au uawe. Muhammad anasema mtu akiiba akate mkono. Musa naye kitabu chake kinasema mtu akiiba ukate mkono. Muhammad anasema jino kwa jino. Musa naye anasema jino kwa jino. Hii ni kuthibitisha kwamba kitabu cha Qur'ani ndicho kitabu kirithi cha Torati kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu ndani ya Torati katika sura ya 18 aya ya 18 na aya ya 19. Aya ya 18 inataja unabii na aya ya 19 inataja kitabu chenyewe. Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, na mtu yeyote asiyesikiliza maneno ya nabii yule ambayo nitayasema kwa kinywa chake, nitalitaka jina lake. Mungu anatoa adhabu kwa wale wote wanaopinga Qur'ani kwamba wataadhibiwa ikiwa hawatakubali uwepo na unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maelezo machache ya awali juu ya muujiza wa Qur'ani katika namba, au kama tulivyoeleza mada yetu mwanzoni, Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyofungwa katika mfumo wa hesabu na namba ili kuthibitisha uzito mkubwa wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wana wapate kuthibitisha kwamba kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha aina yake. Mwisho kabisa, nataka nizungumzie aya moja katika sura moja Katika mfumo wa hesabu, ili kila mmoja awe awea sasa kupata fursa ya kuuliza maswali. Ndugu zangu, miongoni mwa sura za Qur'an, sura moja inaitwa Sura Nuh. Hii ni sura ya 71, na leo nitaizungumza sura hii kwa sababu kuna kitu nataka watu wajifunze. Sura Nuh ni sura ya 71 na sura hii ina aya 28. Vidokezo vya msingi katika sura hii ni kwamba pamoja na aya zake kuwa 28, unapoisoma sura hii utakutana na neno Nuhu mara 28 ndani ya kitabu cha Qur'an. Hapa kuna kitu kipya nataka kila mmoja ajifunze. Surati Nuhu ni sura 71 na surati Nuhu ina aya 28 tu, na Qur'ani yote yenye sura 114 yenye aya 6286 yenye herufi 322,376 na aya 6236, neno Nuhu limetajwa mara 28 kama idadi ya aya zenyewe zilizopangwa. Huu ni muujiza wa ajabu ambao Mwenyezi Mungu ameueleza kupitia katika Qur'an. Na sio hiyo tu, katika surati Nuhu neno Nuhu limerudiwa kutajwa mara tatu, yani ndani ya surati Nuhu yenyewe tu. Ukiachilia mbali sura zote za Qur'ani, neno Nuhu limetajwa mara 28. Neno Nuhu peke yake limetajwa mara 28. Kila alipotajwa, alipokusudiwa Nuhu, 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 Nuhu katika aya tofauti imetajwa mara 28. Lakini ndani ya ile sura yenyewe, sura ya 71, zile aya 28 neno Nuhu limerudiwa mara tatu. Huu ni muujiza mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya katika hesabu hii tunayotaka kuielekeza na kuifanya hapa. Kuna vitu unaweza ukajiuliza. Neno Nuhu limerudiwa mara tatu ndani ya Qur'ani katika sura hii ya 71, na neno Nuhu limerudiwa mara 28 katika Qur'ani nzima. Ni sura gani zimeirudia neno Nuhu mara 28? Ndugu zangu, kuna kitu nataka mjifunze na muone nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya kama muujiza katika uumbaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yafuatayo. Sura yenyewe ni sura ya 71. Sura yenyewe ni sura ya 71. Na sura hii ya 71 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia ufundi wake ameitaja neno Nuhu mara tatu. Kulikuwa na sababu msingi ya kutaja neno Nuhu mara tatu. Katika sura Nuhu neno Nuhu imerudiwa mara tatu na kutajwa mara hizo tatu ndani ya sura hiyo. Wataalamu wa hesabu katika namba wanaonyesha kwamba kigao hiki cha namba tatu katika sura katika kurudiwa mara tatu katika sura ya 71 ni kuonesha upweke katika hesabu za namba, kwa sababu tatu ni moja ya namba zenye tabia mbili, inagawika kwa yenyewe tu na inagawika kwa moja. Tatu gawanya kwa tatu unapata moja. Basi, yaani tatu inagawika kwa yenyewe tu. Tatu gawanya kwa tatu ni moja. Huwezi kugawanya kwa mbili, haingii kwa chochote. Huwezi kugawana kwa nne, haiwezi kuingia kwa chochote. Namba tatu inagawanya kwa yenyewe tu. Tatu gawanya kwa moja, gawanya kwa tatu. Ukigawa kwa tatu inaingia moja. Moja ni namba ya utambuzi ya Allah, tulishaisema katika mada iliyopita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha kwamba huyu Nuhu aliyetaja ndani ya Qur'ani, na hii Qur'ani iliyemtaja huyu Nuhu, na hizi aya zilizomtaja Nuhu, na idadi hii ya tatu iliyotaja majina ya Nuhu imetajwa na Mwenyezi Mungu mmoja muumba mbingu na ardhi, ambaye hakuna mwingine isipokuwa yeye. Allahu la ilaha illa huwa, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Huu ni moja kati ya miujiza mikubwa inayopatikana katika sura hii maarufu kabisa tunaita sura Nuh. Lakini sura hii pia unapoitazama kwa kina sana, sura ya 71 ukitoa 71 ukitoa 28 zinabakia 43. Hii hekima yake kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 43 ya Qur'an, yani kuanzia sura al-Fatiha mpaka sura ya 43 ya Qur'an, sura zote hizi hakuna neno Nuhu na huwezi kulikuta hata kwa bahati mbaya.
Isipokuwa kuanzia sura ya 44 mpaka sura ya 71, ambayo ukihesabu kuanzia sura ya 44 mpaka sura ya 41 zitakuwa sura 28. Sura zote hizi 28 zimetaja neno Nuhu mara 28. Hizi zote sura 28 zilizo katikati kuanzia sura ya 44 mpaka sura ya 71, idadi ya sura hizi 28 ndio zimetaja neno Nuhu mara 28. Kuanzia sura ya 72 mpaka sura ya 114 neno Nuhu hulikuti, wala ashiria ya neno Nuhu huwezi kulikuta. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameimiliki 28 katika mara 28 kwa jina la Nuhu katika aya 28 kwa namba 28 katikati ya kitabu cha Qur'ani ambacho ni aya 28. Kwa maana nyingine kwamba kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 43 hapa kuna sura 28, amini kuna sura 43. Kutoka sura ya 44 mpaka sura ya 71 kuna sura 28. Kutoka sura ya 72 mpaka sura ya 40 mpaka sura ya 114 kuna sura tena 43. Kwa hiyo juu ya neno Nuhu kuna sura 43, chini ya neno Nuhu kuna sura 43, katikati ya maneno 28 Nuhu kuna Nuhu 28 hizo katika sura 28. Na sura Nuhu ni sura 21, na 21 ndiyo sura ya 71, na sura ya 71 ina aya 28, na aya 28 ndio kiwakilishi cha sura Nuhu ndani ya kitabu cha Qur'ani. Baada ya maelezo haya, napenda kuwashukuru wasikilizaji na niruhusu sasa nafasi ya maswali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa afwa minkum. Insha Allah tutaendelea na muhadhara na mada hii wakati mwingine, ili kuzitafsiri sura zaidi, idadi ya namba yake na namna Mungu alivyoumba muujiza katika namba ndani ya kitabu cha Qur'ani. Na wale watakaouliza maswali kupitia namba hizo tutawajibu inshallah kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Mwenyezi Mungu, kumbukumbu ya leo na anachoweza kusema leo ni kuwakumbusha wasikilizaji wetu duniani kote kwamba mada yetu imeguswa na aya ya Kumbukumbu la Torati 18 sura 18 aya 19 inaeleza uwepo wa Qur'ani na tafsiri na utabiri wa kitabu cha Qur'ani pale Mungu aliposema, nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, na asiyesikiliza maneno yangu kwa kinywa cha nabii huyo nitalitaka jina lake. Na pia na kuhusia nafsi yangu usalama, ukombozi, amani na uokovu wa mwanadamu umebebwa na kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Shekhe kwa ufafanuzi huo ambao kwamba umetufanulia Qur'ani. Kweli kwa niaba ya ndugu zangu wasikilizaji, nazidi kuzitoa shukrani zetu za dhati kwako Shekhe kwa kuzidi kutuelimisha na kutufidisha ili kuweza kuitambua Qur'ani yetu zaidi. Maana wengi tunaifahamu kwa kuisoma tu na tafsiri ya Qur'ani bila kujua mipangilio ya Qur'ani ikoje na muujiza wake mipangilio. Kwa shukrani kwa Shekhe, na tunakuomba uwe kila mara uwe mwepesi kutuitika wito wetu na kuweza kutuelimisha zaidi. Naona wasikilizaji wengi wamezidi kuzitoa shukrani zao, na sintokuwa mbakhili ila nikufikishie shukrani hizo. Kama alivyotuahidi Sheikh wetu ni kwamba tunao muda kidogo masala ambao kwamba kwa wale ambao kwamba watakuwa na utata kidogo, unaweza wakatuma masala yao. Kama kawaida yetu huwa tuna namba zote zitasalia kwenye mute, na kwa kuhofia fujo ambazo kwamba hujitokeza kila mara, na unaweza ukatumia ujumbe mfupi kwa zifuatazo ili tukufungulie laini yako uweze kuuliza swali lako. Namba ambazo kawaida huwa zinatumiwa ni namba Brother Omar ambayo ni namba ya 202 262 5134, na vile vile unaweza ukatumia namba yangu ambayo kwamba ni 512 627 7009.
Unaweza kutumia namba hizo, tumia ujumbe ili tuweze kufungua line yako. Nalo suala ambalo kwamba nimekushapokea hapa Shekhe, ningependa kulisoma kwa ili muulizaji apate jibu lake. Ndugu muulizaji anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Shekhe kwa darasa murua hilo ambalo kwamba umetufikishia kwa siku ya leo. Swali langu ni kwamba Nabii Adam na Nabii Isa alayhi salam wameumbwa bila ya kukutana mume na mke. Je, vipi uumbwaji wa hawa manabii wawili? Ndio alitaka kufafanuliwa hilo. Karibu.
Naam, Sheikh Salum, samahani.
Ndio.
Naona Sheikh simu yake imetoka kwenye line tena. Basi inshallah tujaribu tena kumrejesha kwenye line kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Naam. Kwa karibu. Naam, Sheikh Salum, karibu kwenye swali lako tena.
Naam, ndugu msikilizaji anauliza kuhusikana na Nabii Adam na Nabii Isa alayhi salam wameumbwa bila ya kukutana mume na mke. Je, vipi uumbwaji wa manabii hawa wawili? Ndio alitaka kufafanuliwa uumbwaji wa hao manabii wawili. Karibu.
Asante. Nilitoa maelezo katika mada hii mwanzoni kabisa kwamba Nabii Allahi Adam ameumbwa kwa udongo. Yeye hakuumbwa kwa mbegu za kiume kama ambavyo wanadamu wengine anaumbwa kwa mbegu za kiume. Mungu alimuumba mwanadamu kwa Nabii Allahi Adam kwa kutumia udongo, akawatuma malaika wakaleta udongo ukafinyangwa katika umbile la kibinadamu, kisha Mungu akauambia kuwa mtu, ukawa, kwa maana akaupulizia roho ukawa mwanadamu. Vivyo hivyo kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, mama yake alishika mimba bila ya kuingiliana na mwanamume. Maana yake tu Mwenyezi Mungu alitoa amri katika tumbo la Nabii Allah, la mama Mariam kuwa Isa, akawa Isa. Kwa hiyo Adamu ameumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu na Isa ameumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Na wanabii wote hawa wawili wametajwa mara 25 kila mmoja wao ndani ya kitabu cha Qur'an. Naam.
Naam. Shukran, shukran Sheikh. Swali la kufuatia naona linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Isa kutoka maeneo ya Washington. Karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunashukuru sana, jazakallah kullu khair.
Amina, sote kwa pamoja inshallah.
Nilikuwa nataka niulize suala katika tuseme katika aya umezizungumza katika aya ya Sura Dhariyat namba 49 inasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Katika hii mfano, katika hii aya tu moja na ziko aya nyingi zinafanana na hizi katika Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba katika hivi vitu ni mahususu tu kwa vitu ambavyo viko alkainatul hayya. Kwa mfano, kuna watu wanaamini kama mafilosofa, watu mafalsafa wanaamini kwamba kila kitu kilicho duniani, kwa mfano kama vile table, sio table tunayoiona, kuna ingine, yani kuna table nyingine ambayo haionekani katika macho yetu. Kwa hiyo inaonekana kama inakubaliana na hizi aya. Sasa sijui hapo nieleweshe shekhe, kuna vitu vingine kabla tuseme, kabla ya chungwa, tunajua kwamba kuna usiku na mchana, kuna kitu kichungu na kitu chenye ladha, kuna mbingu na ardhi, hivyo tunavijua. Kuna mifano zaidi kama vile matunda mfano, na au ni Mwenyezi Mungu na vitu tu mahsus, au ni kila kitu kazungumzia hapa katika Qur'ani Sheikh. Jazakumullahu khairan.
Naam. Kimsingi kama aya ilivyosema khalaqa kulla shay'in zawjayn, na kuli hapa ni kuli kulia, ni sio kuli baadhia, ni kila kitu isipokuwa viwili viwili vinaweza kuwa kwa maana ya positive na negative, kwa maana ya hasi na chanya, kwa maana dume na jike, vinaweza kuwa kwa maana ya umbo, vinafanana kuumbo, kwa maana vinaweza kuwa opposite, kwa maana upande mmoja na upande wa pili, kwa maana ya tabia, kwa maana ya maumbile. Kwa hiyo viko vitu vinafanana kwa namna hiyo. Kwa mfano, tunapozungumzia mbingu na ardhi zaujeni zinafanana viwili, lakini maumbile ya mbingu na maumbile ya ardhi ni maumbile mawili tofauti. Na niliwahi kufanya swali mimi katika Qur'ani nilipokuwa moja kati ya university za hapa Tanzania, na pia niliwahi kufanya Mozambiki kule Jamhuri ya Demokrasia ya Watu wa Mozambiki, lakini pia nimeshawahi kufanya Burundi swali, Burundi University, Bujumbura University pale. Nimeshawahi kufanya pia Nairobi swali hili, na naweza kuliweka pia kwenye YouTube swali hili watu wakalijua. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani, wa khalaqa kulla shay'in zawjayn, Mungu kaumba vitu viwili viwili. Alafu ukiangalia katika Qur'ani hiyo hiyo, soma katika sura ya 21, sura 21 aya ya 30, pale Mwenyezi Mungu alipouliza, au yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billah, awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wapinzani wa Qur'ani, anna samawati wal ardi kanata ratqan, kwamba hivi mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, fafataknahuma, kisha tukavilipua, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kwa maji vitu vyote kuvifanya hai. Sasa msingi wangu ni nini katika aya hii? Mungu anasema mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja. Ni sawasawa na mtu amekwenda porini akakata mti mmoja, alafu akatoa miti miwili, vipande viwili vya majengo ya kujengea au vipande viwili vya mbao. Kipande kimoja kikaezeka katika nyumba moja na kipande kingine kikaezeka katika nyumba ya pili. Maana yake kwamba kipande hiki ni cha mti na kipande hiki ni cha mti, maana yake vinafanana, asili yake moja, lazima vifanane. Lakini kwenye mbingu na ardhi kuna kitu cha ziada kuonesha Qur'an ni kitabu muujiza. Tutaeleza mbele katika mada zinazofuata. Mungu anasema mbingu na ardhi kanata ratkan, vilikuwa kitu kimoja, fafataknahuma, kisha Mungu akavilipua, mbingu ikaenda juu, ardhi ikawa chini. Sasa ardhi tunazungumzia dunia, tunapozungumzia ardhi tunazungumzia dunia. Dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 510, ambacho 71% ya kipande hiki ni bahari, asilimia 28.999 ni nchi kavu. Kwa maana maili milioni 361 kipande hiki ni maji na maili milioni 149 kipande hiki ni nchi kavu. Kwa maana ya nini? Kipande hiki cha mwamba kinachoelea angani chenye maji, chenye miamba, milima mikubwa, ukijani unaotokana na mimea, theluji juu yake, aina fulani za barafu na mifano kama hiyo, ndio kinachoitwa ardhi. Sasa kama ardhi ni kipande cha mwamba kwa maana ya dunia, mbingu ni nini? Mwamba, dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani. Dunia ni nini? Wanasayansi wote wa elimu ya anga, yani maastronomers, hawana majibu ya kutaja mbingu ni nini, wameshindwa. Lazima warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi natoa homework humu ndani ya maudhui, kama mnawapata watu wenu wasomi nje ya Uislamu, maana aya hii Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, anawauliza wasiokuwa Waislamu, anna samawati wal ardhi kanat ratqan, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, fafataknahuma thumma fafataknahuma, kisha akavilipua. Basi wawetupe majibu kama mwamba amini, ardhi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani, mbingu ni nini? Mbingu ni nini? Tunawapa homework wenye majibu mazuri ya kitaalamu yanaweza kuthibitisha mbingu ni kitu gani. Sisi tunatoa zawadi mpaka $10,000, $10,000 za Kimarekani tunatoa zawadi kwa wasomi, tunatoa zawadi nje tu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio umefundisha kwa kina na ndio unaweza kueleza vizuri kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hiyo tunaposema zaujeni, viwili viwili, jike na dume, inaweza kuwa mfumo wa jinsia, jike na dume inaweza kuwa nia opposite, Ubavu kwa ubavu, kwa maana huku na huku, opposite, mfano wake, au hatua moja na nyingine. Kwa mfano tumetoa mifano mingi, tumesema dunia na tumesema na vitu vingine vingi hapa. Tumesema Isa na Adam, tumesema hao ufanano wao ni tabia ya kuumbwa, huyu kaumbwa kwa tamko na huyu kwa tamko. Tukasema malaika na shetani mfano wao viumbe wawili wasioonekana, mfano wao ni kuto kuonekana, japokuwa wapo lakini hawaonekani. Mme na mke mfano wao ni ile hali, mmoja ni male na mwingine ni female. Mfano dunia na akhera, mfano wao dunia ni mahali pa kuishi kwa watu wanaotumia mwili wa nyama, akhera ni mahali pa kuishi kwa watu wanaotumia mwili usiokuwa wa nyama wa mfumo atakaopanga Mungu kwa akhera. Bahari na nchi kavu vimekuwa viwili kwa sababu bahari ni mahali panapoishi maji na nchi kavu, bahari mahali panapoishi maji na viumbe hai, na nchi kavu ni mahali panapoishi viumbe hai. Kwa hiyo hii ni mifano tu, haina maana lazima iwe kijinsia, ile inaweza kuwa sababu zinazopelekea vilivyo kuwa na mifano inayofanana. Naam, Allahu a'lam.
Ya, shukran ya Sheikh.
Shukran Sheikh. Na nategemea Sheikh Isa umefafanuliwa zaidi kutokana na swali lako yani. Na swali la kufuatia na maswali mawili ambayo kwamba naona ndugu msikilizaji, sijui kama ni swali la mtu mmoja ama ni maswali ya watu wawili tofauti, lakini na viambatano vya aina moja, ambalo kwamba swala hili ndugu yangu Muislamu anauliza asili ya mtu mweusi ilitokana na nini? Hiyo ni swali la kwanza. Na swali la pili linazungumzia assalamu alaikum warahmatullah Sheikh, swali langu ni kuwa swali langu kuna watu tofauti wazungu au weusi. Vipi Nabii Adam aliumbwa na udongo gani, au wazungu walitoka kwenye kabila gani? Asante Sheikh. Nategemea maswali haya mawili ni swali moja. Mtu anataka kujua tofauti ya rangi na jinsia za ubinadamu. Karibu Sheikh.
Naam. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru msikilizaji wetu kwa swali zuri. Swali la kwanza ametaka kujua mtu mweusi asili yake ni wapi. Kimsingi watu wote asili yao ni kwa Mwenyezi Mungu na asili yao ni udongo. Watu wote asili yao ni kwa Mwenyezi Mungu na asili yao ni udongo. Kwa nini nimesema watu wote asili yao kwa Mwenyezi Mungu na asili yao ni udongo? Nimesema asili yao kwa Mwenyezi Mungu nikimaanisha roho, kwamba mwanadamu ni vitu viwili, ni roho na mwili, yani nafsi na mwili. Nafsi inatoka kwa Mwenyezi Mungu, roho hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwili unaumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo mwili asili yake ni udongo, kwa maana unatokana na mavumbi ya ardhi, na nafsi inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama roho zimeumbwa kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ametutaka kutuonesha sisi kwamba mwanadamu asili yake inatokana na kitu gani. Allah anaeleza katika sura Hijri sura ya 15 aya 26, 27, 28, 29, ameeleza vizuri katika aya hizi namna alivyomuumba mwanadamu. Kimsingi ukisoma katika sura Hijri sura ya 15 kuanzia 26 mpaka 29, Mungu amefafanua na kuweka wazi kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na matope meusi ya mfinyanzi yaliyovunda. Kuvunda ni kutokana na nusu hai na nusu, yani 25% imekufa na 75% iko hai. 25% imeathirika na 25% iko hai. Na matope haya meusi ndio aliyoumbiwa Nabii Allahi Adam. Kwa hiyo asili ya mtu wa kwanza ni mweusi. Kwa hiyo black people ama black men au mtu mweusi ndio mtu wa asili. Adam alikuwa mweusi. Lugha aliyokuwa akizungumzishwa Adam ni Kiarabu, na amezungumzishwa akiwa na rangi nyeusi. Na Adam ameishi akiwa mweusi peponi, ameletwa duniani akiwa mweusi, na kizazi chote kilichozaliwa baada ya Adamu mpaka kufikia Nuhu walikuwa weusi wote, na Nuhu mwenyewe alikuwa mweusi. Ila baada ya gharika Nuhu alipowazaa watoto wake, kutokana na watoto watatu wa Nuhu, watoto hawa ndio walizaa rangi nyeupe, kopi zilizotoka kutoka katika original black, wakatengeneza rangi nyingine mbili za ziada. Mmoja wa watoto hawa alizaa Wahindi, Waarabu, mmoja wa watoto hawa alizaa watoto wazungu, na mmoja wa watoto hawa aliendelea kuzaa mablack akirithi rangi ya baba yao Nuhu aliyoirithi kwa babu yao Adam. Kwa hiyo black men, watu weusi, ndio original na white ni photocopy. Na ndiyo maana original inaweza kutoa copy, lakini copy haiwezi kutoa original. Kwa mfano, mweusi anaweza kujichubua seli zikakubali kuwa nyekundu, lakini mwekundu hawezi kujipaka material za dawa yoyote, seli zikaweza kubadilika kuwa black, kwa sababu photocopy haiwezi kutoa original, bali original inaweza kutoa copy. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ametaka kujua kwamba wazungu wametokea wapi na Wahindi na makabila mengine. Jibu linajibika hapo hapo kwenye bii yake kwamba kizazi cha watoto watatu wa Nabii Nuhu ndicho kilichozalisha watoto wa namna zote sasa, au makundi yote matatu, nao ni Shem, Ham na Yafeth. Naam.
Naam, shukran kwa ufafanuzi huo. Tegemea ndugu zetu wasikilizaji bado wanazidi kuelimika kama alivyosema, nusu ya na suala la kijinga, swali lote ni nusu ya elimu kweli. Na suala lingine,
Na niwakumbushe tu wasikilizaji wetu, naomba niwakumbushe tu wasikilizaji wetu, wengi wetu, baadhi ya vijana wamekuwa na tabia kusema bora nikazaliwe paka Ulaya kuliko kuzaliwa Mwafrika Afrika. Haya ni maneno ya kijinga na ya kukufuru. Maana yake ni sawa na kusema bora niende kuwa photocopy Ulaya kuliko kuwa original Afrika. Ukikataa original, maana yake umekataa asili aliyokuumbia Mungu.
naam, ndiyo, kwa kweli maneno kama hayo tunayasikia sana kwa ndugu zetu. Swali la linalofuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Idi, anauliza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kwamba Wakristo wanadai kwamba Nabii Isa alayhi salam ndiye Mungu wao. Mimi kama Muislamu naweza kumwelewesha vipi kwamba Isa si Mungu bali ni nabii? Wala mstari gani naweza kumwambia akasome kwenye Bible yake ili aelewe zaidi kwamba anavyofikiria si kweli? Shukran.
Asante. Iko mistari kadhaa nitampa ili kumsaidia anapotaka kumwelimisha, lakini kabla ya kusema kwanza, kuna mambo yafuatayo.
Naam.
Kwanza, anaposema asiyekuwa Muislamu kwamba Yesu ndiyo Mungu, anapaswa kumuuliza maswali kadhaa au mawili ndo muhimu sana, kwamba Mungu wako wangapi? Majibu atasema Mungu mmoja, isipokuwa yule mtu atasema alibadilika akawa mwili akawa roho akawa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna aya kadhaa za kuzisoma ambazo zitathibitisha kwamba Yesu sio Mungu. Ya kwanza ni kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 40. Ya kwanza ni kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 40. Andiko linasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mtu, ila alikuwa anasikia kweli kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni mmoja, wakati Yesu yuko duniani akiwa kama mtu, alikuwa anasikilizishwa kweli na Mungu aliyekuwa mbinguni. Lakini aya nyingine inaweza kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja ni Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Aya hiyo inasema, wakujue, akanyanyua macho yake mbinguni akasema, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Sifa ya kwanza ya Mungu wa kweli, awe wa pekee. Akamaliza akasema, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba Yesu na Mungu ni vitu tofauti, Mungu mwingine na Yesu mwingine. Lakini Matendo 7:39 Nayo pia inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja. Anania akakaza macho yake mbinguni akauona utukufu wa Mungu, na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yohana akazidi Anania akazidi kukaza macho yake mbinguni akauona utukufu wa Mungu, na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatambua kuna Mungu na kuna Yesu. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, wakujie wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya aya zinazothibitisha kwamba Yesu hakuwa Mungu bali alikuwa mwanadamu, na kuna Yesu na Mungu tena mbinguni na huko duniani. Hata huko mbinguni vitu tunavyosema Yesu ni yuko kwingine na Mungu yuko kwingine. Kwa kuna Mungu na Yesu.
Sheikh, nategemea si ndugu muulizaji tu ambaye kwamba ningehitaji vipengele hivyo, wengi tunakabiliana na maswali kama hayo sehemu tofauti. Shukran kabisa kwa ufafanuzi huo. Swali la kufuatia na
Mimi nataka niwaombe jambo.
naam.
Endelea.
Karibu Sheikh. Karibu kabisa. Karibu.
Endelea kwanza nikusikilize. Kuna neno nitaka kusema, nitamaliza mwisho, nitalisema mwisho. Kuna vitu nataka niwashauri kwa ajili ya nyinyi wenzetu ambao mnakaa huko na mnakabiliana na watu ambao wanahitaji maswali na majibu. Kuna utaratibu sisi tumeuandaa, kwa hiyo nitakushaurini mwisho, ikiwezekana tushirikiane ili muweze kuwasambazia watu huko kwa utaratibu tutakaokuelekeza.
Naam, shukran. Swali hili linasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Swali langu ni kuhusu ubebaji wa mimba kwa wanamama, kama amesimamisha hedhi, Qur'ani inasema vipi kwa hiyo? Na wenye kusimamisha, yani kwenda kwenye menopause kwenye miaka 30.
Jielewa hayo maelezo ya mwisho?
Anasema kwa kina mama wenye kusimamisha hedhi zao wakiwa na umri mdogo wa miaka kama miaka 30, yani Qur'ani inazungumziaje?
Scientific na Qur'ani ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielekeza menopause na ameelekeza kiwango cha mimba. Unajua Uislamu umeeleza kwa upana zaidi, pengine hata hiyo mimba yenyewe ina muda gani. Leo hii kuna watu akishika mimba akakaa miezi 10 hajazaa, anafikiria karogwa, anatafuta waganga na vitu kama hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema uchache wa miezi wa mimba ni miezi 7 na wingi wa miezi ni miezi 36. Kwa hiyo nomo mtu anaweza kuzaa chini ya miezi kuanzia miezi 7 hadi miezi 36 mtu anaweza kuzaa mtoto. Maana mtu anaweza kukaa na mimba mpaka miaka 3. Lakini nini hekima ya Mtume katika maneno haya? Mimba zimegawika katika makundi mawili, kuna mimba za binadamu na kuna mimba za majini. Sasa hii ni mada nyingine tutaelekezana mbele huko ili watu waweze kuona mtu anawezaje kuishi na mimba 36, miezi 36 ana mimba. Mwanadamu anaweza kushika mimba ya jini na akakaa nayo miezi 36 akazaa. Tutaelekezana mbele, watu watapata kujua. Wapo watu wanashika mimba za majini na wapo watu wanakwenda hospitali, akikaa akipimwa na ultrasound na vipimo vyote haonekani kuwa ana mimba, lakini yeye anazozisikia ni dalili zote za mimba: kichefuchefu, kiungulia, kujisikia vibaya, tumbo kucheza, mtoto kucheza, mtoto kumpiga mateke, na wakati mwingine kusikia hata sauti ya mtoto akisema. Sasa iko mimba ya binadamu anashika mimba lakini inakuwa mimba ya jini. Tutaelekeza mbele katika mada zinazokuja tutakapokuwa tukifafanua Qur'ani na viumbe waliotajwa ndani ya Qur'ani. Maana tutafikia mahala tutazungumzia viumbe waliotajwa ndani ya Qur'ani. Tutazungumza wadudu, tutazungumza majini, tutazungumza malaika, tutazungumza wanyama, tutawazungumza ndege, kila kitu kilichotajwa ndani ya Qur'ani na thamani yake, na watu wanatakiwa vijue. Sasa ukitoa mimba, Mungu pia ameeleza mtu muda wa kuzaa. Nomo hasa ni baada ya machua, ni kati ya miaka 9. Machua kwa mwanamke ni kati ya miaka 9 na miaka 50. Kipindi hiki mwanamke anaweza kuzaa. Na menopause ni kuanzia miaka 37.
Nomo ya menopause ni kuanzia miaka 37 mpaka miaka 47 hadi 50. Kipindi hiki cha miaka 13 ndio kipindi tunaita menopause. Kwa maana mwanamke anaweza kuzaa, anaweza kuacha kuzaa akiwa na umri wa miaka 37, menopause inakuwa. Lakini akipata tatizo la kufunga hedhi chini ya miaka 37, huo ni ugonjwa, anatakiwa atibiwe, akarudi kawaida na anazaa. Na wakati mwingine ziko sababu ambazo tunaziita spiritual cases, ni matatizo ya kispiritual cases zinazotokana na mashetani, zinazosababishwa na mashetani wanaowafanya wanawake wafanye menopause mapema baada ya kuwazalisha wale majini na kuridhika nao, wakawazuia wale wanawake wasiendelee tena kuzaa kwa sababu wao huwa wanaona kunyonyesha ni uchafu, na wakawazuia kupata hedhi kwa sababu wale majini wanaona ile hedhi ni uchafu. Na kwa sababu haya majini yanatamani kuendelea kuwaingilia wanawake kwa njia wanayoifanya wao majini usiku au mchana, sasa huwa wanazifunga zile damu, wanawatengenezea menopause isiyokuwa ya normal, yani menopause, abnormal menopause, ambayo inawasababishia wanawake kufunga hedhi kabla ya wakati. Sasa haya ni madhara na yanaweza kuondolewa na mwanamke akarudi katika hali ya kawaida. Mihadhara ijayo tutaeleza tutakapokuwa tunazungumza maisha ya majini, muungano wa maisha ya majini na wanadamu, athari zinazotokana na science na teknolojia. Muungano wa maisha ya majini na wanadamu, athari zilizotengenezwa na science na teknolojia au utandawazi. Watajifunza mengi hapo wasikilizaji wetu, na watafahamu namna majini wanavyofanya fitina nyingi na kuharibu ndoa, kufunga uzazi, kuzuia kuzaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika, hata kuua baadhi ya binadamu wakauawa katika mazingira ya tatanishi, tutaeleza namna wanavyofanya, hata kuvunja ndoa, kupoteza mali, watu kufua na hawana mali, mtu anakuwa na mali automatically, natural, yani anapata mali from nowhere tu, anabadilika, anakuwa na maisha magumu. Hayo yote tutaeleza namna ya kujikinga na ya kuwasaidia, namna ya kuilinda mali ulionayo ili isichezewe na majini. Maana kuna vitu viwili, kuna kipato na riski. Riski Mungu keshaikadiria, huwa haikatiki mpaka kufa, lakini kipato na shetani wanakichezea, ima wa kijini au wa kibinadamu.
Naam. Shukuru sana Sheikh kwa kufafanua huko. Kweli nalo swali la mwisho ambalo kwamba linatoka kwa ndugu Musaba kutoka maeneo ya Dallas. Karibu.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwanza natoa shukrani kwa Sheikh Dr. Sulley kwa kutuelimisha darasa zuri la leo. Na swali na jana na masuala ya mafuta ya upako. Nimefuatilia sana mikanda hiyo mafuta ya upako.
Yes.
Ni mafunzo mazuri sana ambayo mnatuelimisha kutokana na ndugu zetu wengi wameritadi kutokana na matatizo kama hayo ya majini, wamesomewa dua, wanadai kwamba hawaponi, lakini wanapoenda kuombewa huko kanisani wanapona. Swali langu liko hapa. Kuna mwanadada ambaye nimezungumza naye
Samahani Musaba, naona simu yako, line yako ya simu yako iko yani haisikiki vizuri.
Yaani simu yako sisikii vizuri.
Sijui ni eneo ambalo kwamba upo ama vipi, lakini kwa kweli hatukusikii vizuri.
hapo, unisikia?
Hivyo afadhali kidogo. Karibu tena.
Sawa. Swali langu Shekhe, kwanza natoa shukrani kwa darasa lako zuri la leo. Swali langu lilikuwa linahusiana na masuala ya mafuta ya upako. Nimefuatilia kwa muda mrefu video zako na Shekhe Kesi, mashallah, Mwenyezi Mungu awalipeni, lakini bado tunautana na maswali na misukosuko katika jamii zetu. Kuna mwanadada ambaye nilizungumza naye alimeritadi, alikuwa ni Muislamu wa kuzaliwa, alikuwa na matatizo kabla ameritadi, alikuwa na matatizo ya maisha tu, anasema labda amerogwa majini, kaenda kwa walimu wakajaribu kumwombea dua, hakufanikisha.
Alikuwa?
Alipokwenda pata mtu mpaka kanisani, kwanza huyo pasta akamwambia storia yake yaliyopita walikuwa hawafahamiani. Ile likawa ni moja la kusababisha mwanadada huyo aritadi. Swali langu linakuja, au watu wa kanisa wanasema kwamba wanamuono, wanaoneshwa kweli ama wanafanya mazingaombo, ama kuna mbinu gani ambao wanaitumia ili kujua masuala ya siri ya mtu ili waweze kumdanganya hivyo na kumpoteza?
Asante. Ili hata wewe unaweza. Kinachotakiwa ni kusoma elimu ya majini, tabia zao na maisha yao. Unapomjua mtu mwenye jini fulani tabia zake zinakuwaje, ni rahisi kumzungumza kwa sababu hivyo ndivyo anavyokuwa. Kwa mfano, nakupa mfano. Mtu akiwa na jini mahaba au tunamuita jini ashi, mtu akiwa na jini huyu anakuwa na tabia zifuatazo. Kama mwanamume anakuwa msafi sana, anapenda manukato muda mwingi, hapendi wanawake. Yeye mwenyewe binafsi anakuwa hapendi wanawake, lakini wanawake watakuwa wanampenda sana. Yaani yeye akikaa atakuwa anapendwa sana na wanawake, ila yeye atakuwa hapendi sana wanawake. Lazima mkono wake huo umetoboka, pesa huwa haikai mkononi. Akishika milioni 2.
Naam, ndugu zangu Waislamu, naona line ya Sheikh imeondoka tena. Ametoka kwenye line, basi tutajitahidi inshallah kumrejesha kwenye line. Naam, karibu Sheikh, tuko kwenye line. Karibu endelee na swali ili tumalizie kikao inshallah.
Kwa hiyo nilisema kwamba kumjua mtu maisha yake kunatokana na wewe kuwa na elimu ya kutosha juu ya majini. Sasa wapo wachungaji waliosoma tabia za majini, kwa sababu vitabu vya kinajimu ama vya tiba vile vinavyotumiwa na wanachuoni wa Kiislamu ambavyo vimetungwa na tutavieleza siku za usoni, vinavyoweza kuelezea maisha na tabia za majini. Unapovisoma na tabia zao kuzifahamu, mgonjwa anapokuja akimtaja tu yule jini anayemsumbua au akataja tu baadhi ya hali inayomtokea, wewe ni rahisi kujua huyu ana jini gani na jini huyu ana tabia hizi. Kwa hiyo ni rahisi kumwelezea historia ya maisha yake nyuma, kwamba kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, ulikuwa na hivi, umepatwa na hiki, ulipatwa na hiki, na vyote utakavyovitaja lazima vimkute, au asilimia kubwa lazima vimkute, kwa sababu ndio kawaida na kanuni za aina huyo ya jini anapokuwa na amemwingia mtu anaishi naye katika mazingira hayo. Kwa sababu wapo majini yakikupata lazima uwe na mikosi tu, wapo majini yakikupata lazima uwe na bahati tu, wapo majini yakikupata lazima uwe na shida tu, kwa maana ya magonjwa tu, wapo majini yakikupata lazima uwe unazaa, wapo majini yakikupata lazima uwe unakosa watoto, wapo majini wanakupata lazima uwe una chuki na watu, wapo hivyo. Kwa hiyo kuna aina za majini na tabia zao ndio inawezesha watu kufanya hivyo. Kwa hiyo cha msingi pale sio kwamba yule mtu ana ziada ya kitu juu ya huyo Yesu, ni mikwara tu katika maisha, na kwa sababu wanaozungumza nao wengi elimu hawana, ni rahisi kuamini kile wanachokisema, kwa sababu binadamu kaumbiwa kuamini yule anayemwamini, hata kama anachokiamini hakistahili kuaminiwa. Halo?
Shukran.
Shukran Sheikh.
Naam.
Naam.
Nategemea ndugu muulizaji.
Halo?
Naam, tunakupata Sheikh. Naam, nategemea ndugu muulizaji amepata kufanikiwa kulingana na swali lake. Sijui Sheikh Msabah bado uko kwenye line, karibu.
Ndiyo, nipo Sheikh. Shukrani zangu nyingi kwa Shekhe kwa kunielimisha siku ya leo na wenzangu waliokuwa kwenye line. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Naam, shukran.
Amina, sote kwa pamoja.
Naam, Sheikh Omar, nategemea swali la mwisho itatoka kwako, kisha tumkaribishe Sheikh atupe maoni yake ambayo kwamba atakuchangia nasi vile vile. Karibu Sheikh Omar.
Naam, shukran Sheikh Salum. Kwa kweli kama mnavyomsikia Sheikh sauti yake kidogo si nzuri kwa sababu ya ni mafua ambayo anayo, basi ningependa tuachie hapa ili na yeye apate kupumzika insha Allah. Kabla ya kumwachia Sheikh ili apumzike, kuna ndugu yangu ambaye ameniuliza swali kuhusiana na mada. Ninaomba sana kwa kweli tusimwache Sheikh ila tumuulize swali hili. Ni swali lifupi tu, pengine itachukua muda mrefu katika muda wake. Na Sheikh, ndugu yetu huyu ambaye ndio swali la mwisho anasema kwamba kwa kweli tumefaidika sana kutufahamisha kuhusiana na namba 19 ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani na faida yake. Sasa anauliza, je, kuna namba ambazo kwamba Iblis anazo ambazo ziko tofauti na hizi namba za Mwenyezi Mungu, na kama zipo ni zipi?
Vipi? Sijaelewa.
Kuna namba anauliza kuhusiana na namba 19, namba ya 19 ambayo umetaja kutoka Qur'ani. Muulizaji anauliza, je, kuna namba yoyote kuna namba za Ibilisi au za mashaitani ambazo kwamba ziko zinakuja zinagongana na hizi namba za Mwenyezi Mungu, na kama zipo
Ndiyo,
anaomba kuzijua.
namba 19 ndiyo namba ya Mwenyezi Mungu, ndiyo kodi ya Mwenyezi Mungu, ndiyo muhuri, ndiyo signature, ndo saini. Na kwa kawaida ukitoa Mungu unaweka shetani, maana yake opposite ya Mungu au kinyume cha Mungu ni Ibilisi. Sasa Ibilisi naye ana namba yake, na namba ya Ibilisi kwa lugha ya Kilatini wanaita Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei ni namba 666. Tutaisema hii namba 666 ambayo dunia inataka itawale, ambayo hii ni namba hatari sana, na hivi sasa imeshaichukua nafasi dunia kwa zaidi ya robo tatu, inatawala namba hii 666 ama Vicarius Filii Dei. Kwa hiyo naomba niseme tu namba nyingine ipo, ni namba 666, na tutaieleza namba hii ambayo ni satanic namba ambayo ndio inakusudia kupoteza dunia. Tutaieleza ni hadhara inayokuja inshallah, tuombe uhai. Lakini kwa haya ninayokusudia kuyafanya, kama yatakamilika mapema, basi wasikilizaji wetu watayaona kwenye hii program ninayokusudia kuiandaa, ambayo pia nakusudia ni kujulisheni wenzetu wa Ulaya mfanye jitihada ili mnisaidie programu hiyo kukamilika mapema iwezekanavyo.
Inshallah.
Ya Allah.
Naam.
Naam Sheikh, naona kwa ujumbe ambao kwamba ulitaka kutufikishia, muda ni wako hivi sasa Sheikh.
Tutazungumza naye baadaye inshallah offline kwenye private.
Naam.
Naam Sheikh, kwa kweli tunashukuru sana kwa niaba ya wasikilizaji na viongozi wa vipindi hivi vya Kiswahili Halaqah. Tunatoa shukrani za dhati kwako kujitolea muda wako na kutupa faida. Kwa kweli wengi tumeelimika siku hii ya leo. Allah kujaze kila la kheri inshallah kwenye mambo yako hapa duniani na pia hapo akhera inshallah. Basi.
Naam.